Mimi hapa Venanzi ya Mbuza Pangalas.
Ehe, karibu mama.
Mimi hapa sina kiwanja cha nyumba.
Ehe.
Sina nyumba na hivi sasa napanga tu nyumba.
Kimeenda wapi? Kiwanja chako kimeenda wapi?
Kiwanja sina.
Unataka kununua? Unafanya shughuli gani?
Mimi na sifanyi kitu chochote, nalima tu.
Ndio kazi hiyo. Unaweka ngapi?
Hamna, heka moja tu.
Ya kwako. Si ujenge pale nyumba kwenye shamba lako?
Sasa hiyo tu ndo unakuwa tu kama unakodi tu, wamempa mtu nimekodi tu hilo shamba.
Ah, kwa shilingi ngapi? Shilingi ngapi?
Unakodi 50,000.
Alafu hiyo 50,000 kwa mwaka. Na wewe ndio unakula mwaka mzima.
Unalima. Ndiyo hapo unapolima. Sasa nyumba tu sina.
Watoto wako wako wapi?
Mi sina watoto, wote wamekufa.
Umebaki mwenyewe.
Amebaki mmoja tu mdogo tu ana kimgonjwa kifafa.
Sasa wewe shida yako nini unataka?
Mimi nilitaka tu, naomba tu kiwanja na mnisaidie tu hapo.
Si una shamba? Kwa nini usijenge? Shamba lako liko sehemu gani?
Mi sina shamba. Na kodi tu.
Una kodi, sio la kwako. Aha. Kazi kweli. Hebu njoo kwa mtu wa maendeleo ya jamii hapa. Yuko wapi? Mtu wa maendeleo ya jamii yuko kule. Ah, na kuongezea kesi nyingine hii. Njoo mama. Nini tena?
Naomba niongee kwa kero ya huyu mama. Ni mama yangu mzazi na mimi ndo niliyemchukua naishi naye.
Ehe.
Kwa nini atuue sio watoto wake? Sawa, wamekufa watoto wake watano, tumebaki wanne. Mimi nimeachika kwa mume wangu Mwanza nije nimlee yeye. Leo anatuua hapa. Mama, unataka kunitilia aibu?
Mama ngoja kwanza. Bibi.
Unataka kunitilia aibu?
Njoo kidogo bibi. Ngoja dada, dada.
Nimeachika mimi kwa mume wangu nakulea wewe hapa unatilia aibu, unasema sisi ndio nani?
Dada subiri basi. We dada, subiri kwanza. Taratibu, punguza jazba. Hebu mpe kiti akae kwanza. Mpe kiti akae. Au usimpe bibi maiki kwanza, hebu tulia kwanza. Wape kiti, lete kiti kingine pale. Hebu kaa bibi hapo. Bibi kaa hapo kwanza. Mpe bibi kiti akae. Itwilu oye. Hebu naomba tusikilizane kidogo. Dada taratibu, wala usiwe na wasiwasi, mambo yatakaa sawa. Mwenyekiti wa mtaa wa huyu bibi yuko wapi? Mwenyekiti wa mtaa. Mtendaji wa mtaa. Mtaa gani mnaishi?
Nyamwanga hii.
Mnaishi wapi? Nyamwanga A. Nyamwanga A, mwenyekiti yuko wapi?
Nyamwanga hii. Nyamwanga hii hapo. Nyamwanga hii.
Yuko wapi? Bwana, unawafahamu wananchi wako wao?
Nani hao akina mama, yani tunaona saa hizi.
Wafahamu. Ngoja kwanza. Majirani wa hawa wa mama wako wapi? Kuna jirani yote? Jirani njoo bwana. Njoo. Hebu sogea pembeni kidogo jirani hapo aweze kusogea. Ehe, hebu niambie bwana. Unaitwa nani?
Ubi
Unaitwa nani?
Paulo la Mponzi.
Unawafahamu hao?
Najua.
Wanaishi wapi?
Nyamwangai.
Nyumba moja.
Nyumba moja.
Huyo ni mtu na mamake.
Huyu mama anamjua na bibi namjua.
Ehe. Mama anakaa wapi? Bibi anakaa wapi bibi?
Anakaa nyumba nako huyu mama Nyamwangai.
Ah. Haya, asante bwana. Bibi, haya nisaidie. Mbona mtoto wako anasema una watoto wanne wako hai na wanakusaidia?
Kweli. Hata kama wananisaidia hivyo.
Anakusaidia.
Kweli. Hata kama wananisaidia. Sina kiwanja cha kujenga.
Wewe unataka kujenga nini sasa?
Hatuna kiwanja, nyumba.
Ngoja basi. Ngoja kwanza.
Tunapanga tu.
Wewe ngoja kwanza. Umeniambia watoto wako wote wamekufa. Mbona watoto wako bado wako hai? Huyu si mtoto wako?
Ndio.
Sasa mbona umesema huna mtoto, wamekufa wote?
Sasa jino siwi mmo.
Basi naomba mchukue bibi mwende bwana. Bibi kumbe ana mahali pa kukaa. Nakushukuru sana dada yangu bwana kwa kunisaidia. Usiwe na wasiwasi. Mwenyekiti, nenda dada, kaa kwenye kiti pale upumzike. Mpe kiti pale. Mpe kiti akae hapo bwana. Mwambie asiwe na wasiwasi. Kaa naye hapo mwenyekiti. Mweke sawa kabisa. Ndio kazi ya uongozi. Huyu dada anasema amegombana na mumewe Mwanza kwa ajili ya kuja kukaa na mama yake. Lakini mimi